Kule Alfa Milomba na slide na kukata mpira, ikiwa ni bado 0-0, nje ni goal kick. Namuona pale babake na Chama au unaweza kumuita Gazabu akitoa maelekezo kwa vijana wake, wanapiga mpira mrefu kule, Mudi anakataa, Msami unampiga kichwa ule. Haya, Mudi anaondoka, Mudi anampiga chenga, anaitoa juu kule kabisa, anakimbia nayo, anamwaga maji ndani kule, Mkombozi anakataliwa na Abasi. Mudi anaamsha mbele kule, Juli na Mbeumo, ila anakataa pale. Juma anaweka mpira kwenye defender pale. Haya, amepiga mtu kikoi, anaenda kuingiza mguu pale, refa anasema ni Bundesliga. Hasani anatoa mpira ule nena kwa kuusa kuegeza lango la Vijana FC.
Tupo live, tupo live kina mama, tupo live. Unaweza ukaingia pale YouTube ukaandika CNAIZO Online TV, unatupata live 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 live.
Narusha mpira ule, haya, anaenda kupiga pale, lakini Salehe anakaa imara. Ni golikipa mzuri sana huyu. Anaanza pale kwa Ajabu, anakimbia na mpira ule. Mudi anaachia moja pale kwa Haji. Haji anaanzisha mpira ule, anapeleka juu kabisa kule kumkuta Alfani Lomba, anaitoa juu pale. Haya, anampiga chenga la basi, anamkatalia Mudi. Mali bado poko Juma anaanza na Alfani Lomba, anaitoa juu kule. Haya, tu anatawai mpira kauwai, anampa Alfani Lomba. Lomba anapiga cross kule. Oh, ni goal kick. Ni goal kick. Shambulizi lililopelekwa na Hasani Juma, ikiwa ni shot off target ya kwanza kwa Vijana FC.
Yes sir. Mambo yanazidi kunoga, mambo yanazidi kunoga. Tupo live, tupo live, waambie na wenzako tupo live.
Haya, Haja anaenda kupiga mpira kichwa ule. Mpira umekuwa kali pale, Hasani anaenda kuharibu mipango. Haya, tuone itakuwaje pale. Ni kona ya kwanza ya mchezo huu ikipatikana kwa timu ya Vijana FC. Tuone kona hii itazalisha nini, ikiwa bado ngoma ni bila bila au buyu kwa buyu. Ni Vijana FC na Veterani FC. Mpigaji wa kona ni Haji, anayepiga kona hiyo. Mpira tena umekwenda nje, ni goal kick. Haya, Juma anakata pasi. Juma anakata pasi kule kwa Rajabu. Rajabu anatoa moja kwa Alfani Lomba. Lomba anapitisha mpira mrefu kule. Haya, refa anasemaje? Ni offside. Offside ya tatu hiyo kwa upande wa Vijana FC. Wanaanza moja pale na Abasi. Abasi anatoka kwa Ticha Gunda, ila mpira haujafika. Mudi anakaba pale, anakataa. Juma anaenda kulala pale, anaambiwa hapana. Mwenye kufanya hivyo anapiga cross ndefu pale. Yule anaenda kukataa pale, Hasani na Mbeumo. Haya, anatoka kwa Ticha Gunda pale. Lomba anaharibu mipango ya Mkombozi. Juma anaondoka na mpira ule, anakataa, mpira umedunda. Anza na Abasi. Alfani anaondosha mpira mrefu kabisa ule. Mudi anaenda kwanza na kipa wake pale, ila anaambia hapana. Ni mpira ule unaendelea sasa. Mpira unapigwa mrefu kabisa, Haja anakataa, anarudisha kama ulivyo. Anaitoa kwa Hasani Kagozi. Kagozi anakimbia na mpira ule. Kagozi anampiga mbele kule. Ni mpira wa kurushwa. Ikiwa umeona Gazabu na mwenzake Pacha anatoa maelekezo kwa vijana wao. Anaanza na Shukuru, ila mpira unakandaliwa mbele kule kabisa. Mudi anaenda kuharibu mipango ile. Juma anaenda kukaba Haji. Haji anapiga pasi fupi ile. Wanaanza mpira moja pale, Rajabu anaenda karibu mipango ile. Karibu kabisa. Anakata kibao kabisa kule. Shukuru, Shukuru. Oh, anapiga juu kabisa. Anapiga juu kabisa. Ni goal kick. Namuona Omari Mkusa naye akitoa maelekezo kwa wazee wenzake. Ni Omari Jaji anapiga pale Mudi. Anapiga.
Mpira mrefu ule kabisa, Mbeumo anapiga kichwa, Juli anakaa imara kabisa. Ni fundi Mwarabu na Mkombozi anapiga mpira kule unaenda nje. Golikipa Salehe anamkumbuka sana Mbeumo, alikipanda cha moto. Kwa hiyo anabidi aambie mabeki zake amchunge kabisa, sio mtu wa kawaida. Anarusha mpira ule, Mbeumo anaenda kata mpira Hasani. Ni mpira wa kurusha kuelekeza Vijana FC. Wanacheza mpira. Mechi hii imekuja na wageni mbalimbali, wageni kutoka sehemu mbalimbali za mikoani. Anaenda kuharibu mpira ule Ticha Gunda. Haya, Mudi anaanza na Alfa Nilomba, anaitoa mbele kule kwa Mkombozi na Mudi Mkombozi, lakini Omari Siraji anaenda kukaa imara kabisa. Inapigwa mpira mrefu, haja anakaa imara, ikiwa ni mpira kurusha kuelekeza Vijana FC. Unaanza kurusha pale, kitoa taka kutoa cross ile, anampiga chenga, anamkatalia, anapiga chenga tena. Haya, anatoa juu kule, tuone shambulizi lao litakuwaje. Anachakacha, refa anasemaje? Ni offside. Offside ya kwanza kwa upande wa Veteran FC. Offside ni 4, 3 kwa vijana, 1 kwa Veterani. Nyuma anakuharibu mpango ila Msami upo imara. Msami anaanza kurudi nyuma kule, fundi Mwarabu anapiga na mkuta Abasi. Abasi anaondoka mpira, anampiga mtu kikoi kile. Anaenda kuharibu mpango Sami Rasco. Rasco anaitoa mbele kule katika Gunda na ajabu. Tuone itakuwaje. Mpira bado upo kwenye eneo la kuchezewa. Alfa Nilomba anaambia tulieni, tucheze mpira. Inapigwa mpira kule mrefu, inamkuta Abasi. Abasi na Shukuru. Abasi anaanza na Hasani Rasco. Haya, Ticha Gunda anaikata pale kibao kwa Edu, ile imekataliwa. Refa anasemaje? Ni faul imechezwa na Edu akimchezea Juli.
Kumbuka mashindano hayo unayapata pale YouTube, unaandika pale CNAIZO Online TV unatupata pale, tupo live, tupo live, tupo live. Kumbuka ni Vijana FC wanakiwasha na Veterani FC. Kumbuka ni mechi ya pili baada ya mechi ya kwanza Veterani FC kushinda. Sasa vijana wanataka leo kulipiza, wanataka kulipiza.
Anaanza mpira ule Juli, anapiga mpira mrefu kule kwa Shukuru, anaigonga heda kidogo tu, refa anasema damka, hii ni Bunda, hatuchezi rode hapa. Sale anaenda kukaa imara pale, anaanza na golikipa wake Juli, anaanza na Juma. Juma anapiga mpira mrefu, unaweza ukamwita Makolo kama ukiona Juma ni jina gumu sana. Anaitoa mbele kwa Kafuni Mwarabu, anakataa, anachukua mpira ule. Haya, muda anaenda kukataa mashambulizi. Refa anasemaje? Ni faulu kuelekeza lango la Vijana FC, ikiwa ni faulu ya Veteran FC. Anakwenda kukana mpira ule Mbeumo.
Tuendelea na mechi.
Haya, Hasani Kagozi anaenda kuokoa mpira ule, inamkuta Haji na siksi zake za Elie Mpanzu. Haya, anaenda kuchukua mpira ule Shukuru, anapiga shuti dogo sana, golikipa anamwambia wapi, ili hata mpe mtoto wa miezi miwili analinyaka. Inapigwa mpira mrefu kule, Mudi anakataa, Mkombozi anaondoka na mpira ule, Shukuru anatoa juu kule, anampindua mtu wa kwanza, anapiga cross ndani, Mudi anakataa. Juma na mpira ule anaitoa kwa Haji, anapiga cross ndefu, anakunja, anapiga pale mpira, mpira umekwenda nje, ikiwa ni bado 0-0, ikiwa ni mchezo mwingine tena marudiano kati ya vijana na Veterans. Yana taratibu pale wakiwa hawana pressure. Mudi anapiga mpira mrefu kabisa kule, ila Fani anakataa. Rajabu anaanza moja, anapiga mpira ule, basi anampiga mtu refa anasemaje? Ni mpira wa kurushwa kuelekeza lango la Vijana FC. Wanarusha basi pale, anamrushia Msami, anampindua mtu wa kwanza, anaondoka na mpira, haoni wapi pa kuiweka, anacheza na nyeupe tu ile, Haya, anaitoa kwa Abasi. Abasi anampa Msami, anaitoa kwa Mbeumo. Mbeumo anapiga cross ile, Juma anaikataa. Hasani anaenda kuharibu mpango, lakini bado mali ni ya Veteran FC. Hasani anaenda kuharibu mpira ule. Imara Picha Gunda ananyanyua mpira ule kabisa. Rajabu anakataa, Yule anakataa naye. Alfani anapiga mpira ule, imekataa, inamkuta Mbeumo. Ndio maana toka kwa Edu, ila Alfani anakataa. Ni vijana wadogo sana ambao bado wanaendelea na shule. Anaitoa chini kule Mkombozi, hakuifia ni mali ya goalkeeper. Anapiga mpira ule, Sani anaitwa pale, anapiga mpira ule, anakwenda karibu mipango. Mkombozi, refa anasemaje? Ni faul kuelekeza lango la Veteran FC. Ni eneo zuri sana, ukipata mpigaji mzuri pale ni goli. Tuone free kick hii itazaa nini?
Kumbuka mashindano haya yanadhaminiwa na mwamba anaitwa Snaizo. Snaizo unampata wapi? Ingia.
Ni shukuru. Refa anaamuru mpira uwanja, anapiga mpira mrefu ule, ni goli. Ni goli. Amefanyika madhambi pale, akitoa mpira kwa kapteni wao Edu. Tuone nani atapiga. Edu anaambia wenzake nendeni mbele bwana. Sare akiwa imara pale. Ni free kick inapigwa na Edu. Tuone itakuwaje, lakini Sare ameshatokea kwa utulivu kabisa, anaanza na beki wake Haji. Mudi anaondoka na mpira ule, anaikata mrefu kule kwa Shukuru, atauwahi. Amewahi kweli, anapiga mpira ule, anauacha. Wanauacha mpira ule na mali inakuwa Veteran FC. Haya, anaanza na mpira ule, Mudi anapiga pasi ndefu kule, Kigoki ikiwa ametoa chini pale, lakini Abasi anakataa mpira ule. Haya, Yule anaenda kuharibu mipango ya Mudi, anaweka kwenye deep freezer, anatoa mpira kwa Mkombozi, anapindua mpira, anakataliwa, Mudi anamsha mbele kabisa, Kuna anaunganisha kama ilivyo ila Alfani Lomba kwa utulivu sana, anampindua mtu, anaambia cheza mpira hapa, anaanza jamaa, anapiga mpira mrefu ule na Hasani Lasso anakataa. Kabisa, ilikuwa ni shambulizi zuri kabisa. Sare anafoka kwa uimara mkubwa sana. Nilisema ni golikipa mzuri.
Mpira pale ni mpira kurusha kuelekea Veterani FC. Ikiwa pale ni faulo pale. Wale wazee wa kukata tu wanaingia. Nacheki mashabiki wakiwa wanafurahi. Kina mama wanafurahi kweli mpaka wale mpira wa miguu ili nao waburudike.
Nilisema kuwa Sare ni golikipa mzuri sana, ndiyo golikipa mzuri mwenye uelewa. Refa kaamuru faulu ianze, inapigwa mbele kule, Mudi anakataa mpira ule, Abasi. Haya, anachukua tena mpira, anatoa kwa Mudi, anaambiwa kakake, anapiga kule, vipimo vilikuwa vikubwa sana. Wametoka kukosa goli Veteran FC, mpira mrefu kule, Mudi anakwenda kukataa mpira ule, Rajabu anapiga kichwa, asemaje? Ni madhambi yamefanyika. Wanaanza mpira ule taratibu, akikuwa kapteni Juli akinyanyua mpira mrefu kule kumkuta Mudi. Omari Sani anataka kule mpira.
Ni goli la kwanza, goli la kwanza, goli la kwanza.
Sio
Mwamuzi anasemaje pale? Mwamuzi amekataa. Mwamuzi amekataa, amesema ni faulo. Wakiwa wameanza Veterani pale.
refa anasemaje? Ni madhambi yamefanyika. Yule akiwa anampokea refa kwa kasi kabisa kwamba hapana, sikucheza faulu.
Wanajipanga vizuri sana, akiongoza kutoka mabeki. Refa anaamuru wachezaji wake arudi. Namuona Gaza au babake na Chama akitoa maelekezo kwa vijana wake, akiwa nikimwona pale Mbeumo na Hasani Asko kwa ajili ya kupiga free kick. Tuone jaribio hili litazaa nini. Refa anaamuru mpira mwanzo, Mbeumo anaikata pale, Juli anakataa. Haya, anaondoka na mpira ule, anatoka kwa Shukuru. Shukuru haoni kumpa, anaimina pale nyuma kwa Haji kabisa. Wanaanza pale Mudi. Mudi anatoa kwa Hasani, anaikata kibao kile, ile imeshindikana. Fundi Mwarabu anakataa mpira ule. Mbeumo anapiga tiktaka ile. Haya ni Juli na Edu, mtoto na baba yake, tuone nani ana mbio, ila anashindana. Mtoto kapteni, baba kapteni. Haya, anampiga chenga pale Alfani Lomba, Juli anakataa mpira ule. Alfani Lomba anaondoa mpira ule. Alfani Lomba anaitoa kwa Mudi.
Pandishia hata kidogo, haipigi hata kidogo.
Mudi
Bila nyuma.
anachukua Shukuru. Shukuru anaitoa kwa Haji. Haji Madudu. Haji anaipiga kibao kule kumkuta Mudi, mpira amempita, ni offside. Offside ya tano kwa upande wa Veterani FC.
Hata yeye mwenyewe anakuwa
Hapana, ni Vijana FC ndio wana offside nne, na Vijana FC wanajipanga vizuri kabisa.
anaongelea sana sababu watu maana ya nembo watu watakuwa wanani waingie kwenye mtandao wananikuwa unakuwa singine unamshawishi unamtajataja bosi na watu waingie YouTube wa subscribe na kushare.
Huyo hapo ndo anataja.
Hata wewe unapiga tu, umesikia? Wewe unaipiga tu unanyoosha.
Anaondoka mpira ule Mudi. Mudi anaondoka na mpira ule. Mudi anampiga chenga, anaambia cheza mali baba. Anapiga mpango, refa anasemaje? Amkaini Bunda Siliga. Anakatwa mtu, anatia kule, msemaje ni faulu. Hasani Rasko akimchezea Vijana FC.
Kumbuka mashindano yanathaminiwa na mambo anaitwa Snaizo. Snaizo unapata wapi? Wewe unaingia pale YouTube unaandika
Mudi. Tuone free kick hii itazalisha nini? Refa anaamuru mpira uanze. Anapiga cross ndefu ile, goalkeeper anaikataa vizuri kabisa ile. Anapiga mpira mrefu bila kupoza. Rajabu anakataa mashambulizi yale. Ana mbio kama Kasongo. Jumaa anaondoka ule. Anaanza nyuma ule wa kupeana mawasiliano, ila Mudi anawahi mpira ule. Mudi ananyanyua mpira mrefu ule, itategeana kutoka. Omari Siraji akikaa imara na Salehe akikaa imara, Msana anayepiga mpira ule. Picha Gunda tuone atafanyaje? Anatuliza mpira ule, anakataliwa na Haji Hasani Kagozi. Anaamsha mpira ule, Edu mpira anampiga kichwa. Haya, anaondoka na mpira ule, anapiga mpira ule, ni goki. Goki Salehe akiwa anawapokea mabeki zake.
Mpira ukiwa na off target. Mpira unaenda nje.
Anaanza kwa Juli. Juli anaanza kwa Makoo au Jumaa. Juli anatoa mpira, refa anasemaje? Ni dakika 45 katika kipindi cha kwanza.
Ikiwa dakika 45 kipindi cha kwanza, mpira ukiwa ni bila bila. Mpira ukiwa ni bila bila.
Bado hiyo. Hii inaingia password. Kupiga hizo utadaiwa copyright. Hebu ngoja nikuangalizie password. Shika nikuangalizie password. Mimi naogopa mpaka password. Haikae free eh. Ningepata mtu akunisaidia kushoot au mimi natoa hii. Ah, ngoja ngoja.
Yeah, tumerudi tena, tumerudi tena do.
Mike ilipata injury kidogo, kwa msishangae kuona kimya.
Hicho kide kimewaka hicho.
Ili ya kutupa
Dogo ongea tu. Dogo ongea.
Anapiga mpira Kombola, anakata kibao ila anakataliwa. Inapiga mpira ni kona. Kona nyingine tena kwa upande wa FC.
Mwenye dini akati ifiki kokote itakuwa kifua.
Inasikika. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa
Mgunda katoka.
Dogo ongea tu hata bila mic na kukamata.
Haya, anaingia Sinaizo, anatoka Ticha Gunda. Refa anaamuru kona ianze, anakataa, ila bado kuna tatizo, alipo vizuri pale golini.
Yeah, yes sir.
Haya, kona imepigwa ile, Mkombozi anapiga nyuma kabisa ile, Shukuru anapiga kibao kile, Hasani Osman anakataa, Msani anaondoka na mpira kwa nguvu. Hasani Roma na haya anapigwa changa na mpira cheza mali kaka. Sinaizo anaingia, ni mpira kuelekeza lango la vijana si napigwa kichwa ile ajabu, anaenda karibu mpango ile. Ni mpira wa kurushwa offside kuelekeza katika lango la Veteran FC. Anapiga juli mpira mrefu kumkuta Shukuru, ila anakataliwa pale, muda anaenda kukaba, inagusa kichwa mbele kule kuna Juli. Ni mpira wa kufuata ule, ni mpira kurushwa kuelekeza lango la Veteran FC. Ni mpira wa kurusha kuelekeza lango la vijana. Mrushaji alikosea, anarusha mpira ule Veteran FC. Anaanza kurusha mpira mrefu kabisa, Juli anapiga kichwa. Alfa Nilomba anakataa mpira usiona, anapiga kichwa tena. Ni mpira wa kurusha kuelekeza lango Veterani FC, ikiwa bado ni 0-0 katika milango yote miwili. Anausha mpira anaanza na Shukuru, refa asemaje? Ni faulu kuelekeza lango la Vijana FC, wakiwa wanajipanga vizuri kabisa, akiwa ameacha mpira ule basi kupigwa free kick ile, Sale akipanga ukuta wake, anaenda kupiga free kick ile, tuone tazalisha nini. Haya, wanapiga faulu, mpira mrefu kabisa, Sale anakaa imara, ni gol! Wanapata goli Veterani FC. Vijana FC hawaamini nini kinachotokea, hawaamini kabisa nini kinachotokea. Ni free kick ya moja kwa moja ikizalisha bao kwa upande wa Veterani FC, wakiwa wanapongezwa sana, makocha wamefurahi. Kocha Gazab akiwa haelewi nini kinachotokea, wanashangilia kwa nguvu sana. Mechi ikiwa inaongozwa na kocha mkuu Miraji, baba wa desturi, au naweza kumuita baba kocha. Mpira umeshaanzishwa tena kati, Juma anapiga mpira ule, Alfa Chamwino ameingia sasa naye na njumu zake za Elie Mpanzu. Haji anatoa chini kwa Rajabu. Rajabu anapiga kibao kile kumkuta Kombo, ila mpira hujafika. Juma anapiga kichwa ile. Haya, refa asemaje? Ni madhambi yamefanyika. Mpira kurusha kuelekeza lango la Vijana FC. Tayari ikiwa ni goli 1-0, moja ikiwa kwa upande wa Veterani FC na vijana akiwa na 0 ama buyu. Napigwa mpira mrefu yeye Rajabu anakataa, refa anasemaje? Ni mtu kasukumwa. Haya, anaondoka na mpira ule Mkombozi. Mkombozi anamchekecha na ananyanyua kibao kile. Ni kona. Kona nyingine tena kwa upande wa Vijana FC. Umeona Omari Fukwe akihamisha beki zake kule, Mudi anakataa, sina hizo, anachukua mpira ule. Sina hizo, anagusa moja pale kwamba anaenda kuharibu mipango ile. Anaanza na Alfa Lomba. Lomba anapiga mfupi ile, hamkuti Mudi. Haya, anaondoka na mpira ule sasa. Anaikata juu kabisa kule, Juli anakataa. Haya, inapigwa tena, refa anasema jamaa zambi amefanyika. Juma akicheza faulu ile, na ikiwa ni kuelekeza upande wa Vijana FC. Haya, refa akiamuru free kick ianze ile, anapiga mpira mrefu tena kule, goal kick. Ikiwa ni 1-0, presha ikiwa sana kwa timu ya Vijana FC, wakiwa na muko ya kutafuta goli la kusawazisha na kupata ushindi. Na mbinu za makocha wawili zitakuwaje? Anapiga mpira mrefu kule kumkuta Shukuru, anaondoa mpira ule Mudi. Yule anapiga mpira ule anakataliwa pale, Juma anapishwa kikoi kile cha ajabu ajabu. Haya, Juma anakuwa mpango ile. Hii hapa inatoa sauti. Anapiga mpira ule Mudi anaenda kumkatalia Mkombozi. Anakuwa mpira ule Msami anatoa moja pale. Haya, Msami Rasco anaikata mpira mrefu ule kumkuta mchezaji wa Veterani FC, na ni mpira wa kurusha. Hata hawa anaziba. Ni mpira kutengwa ule, Unapiga mpira mrefu ule na Haji anaenda kuharibu mipango ile. Hasani Rasko anampindua mtu wa kwanza, refa anasemaje? Hamna madhambi yale yamefanyika. Kuelekezwa katika lango la Vijana FC wakisaka ubingwa wa goli. Kwa upande wa Veteran FC anatoka Shukuru na Mkombozi tu wachezaji. Refa anaamuru mpira uanze ule, anatoa juu kule kabisa. Haya, anamwaga kosi fupi fupi ile, Chamwino anakataa, Juli anafokea wachezaji wake kwamba mnavyofanya sio. Ni kona nyingine tena kwa upande wa Veterani FC. Tuone kona hii itazalisha nini tena. Kia Abdalla Yasin akichukua nafasi ya Shukuru. Pili moja moja,
Tunazidi kukiwasha, tunazidi kukiwasha.
Haya, ni mpira umepigwa mrefu, na mpira Sinaweza anaondoka na mpira ule yeye na Juli. Juli anachagua kutoa mpira ule huo ya kurusha, sio kona. Sinaweza anaenda kurusha mpira ule, Abasi anachukua mpira ule, anapiga mpira ule, ni kona, mpira kurusha na kuta Mudi. Mudi anakataliwa, Kastama Mbosso anampiga mtu kikoi kile, wakiwa wanawaka sana wachezaji. Haya, mpira nyomba. Haya, anapiga chenga pale, anajikwaa kwa miguu, mpira unamgonga miguu, anatoka sina hizo, ni mpira kurusha ule, ni kona. Sasa akipokea mabeki zake hawafanyi kazi ipasavyo, ikiwa ni kona nyingine tena kwa upande wa Veteran FC.
Mpira ukiwa ni 1-1. Ikiwa anapiga pale kona. Anapiga pale Veterani FC.
Haya, wamejipanga vizuri kabisa Vijana FC. Tuone itakuwaje. Anapiga kona fupi fupi ile, lakini anakaa imara Abdalla Yasin. Hassan Mbegu anachukua mpira ule Rajabu, sasa anapeleka shambulizi counter attack hiyo. 1 2 3, counter attack hiyo, anampindua mtu hapa, semaje ni faulu. Na ikaja njano ya pili ya mchezo. Wakiwa wamelala chini. Namuona Makao kama amepata maumivu makali kabisa, akigongwa gongwa first aid, huduma ya kwanza na lakini ikiwa ni free kick ikipigwa na Kasta Mbosso au Mbosso mchezaji ameumia ambaye ni Jumaa, ikiwa free kick inastopishwa kwanza kwenda kumwangalia mchezaji yule.
Wengine na wengine, wengine na wengine, sisi tupo live tukiwa tunaendelea kumaliza kipindi cha pili. Kumbuka mashindano hayo yanadhaminiwa na Bongo Moto CNAIZO. CNAIZO anapatikana pale YouTube. Unaingia zako YouTube unaandika CNAIZO Online TV. Mambo yote unayapata murwa. Kila kitu kipo live, kipo live, kipo live, ongea na wenzako.
Haya, tayari kashamka katolewa nje. Ikiwa kuna mabadiliko ya kufanyika, namuona kapteni wa timu kama anataka kwenda nje, ila anakataa, anaambia hapana, mimi sitoki. Naona Veteran FC au wazee wamepaniki kabisa, wamepaniki kwamba wanaitaka mechi, ila kuna wachezaji hawataki. Tuone dakika 90 itakuwaje. Haya, ni free kick inarushiwa kuanza ile, tuone ni Kasta Mbosso, anaweza kama Mbosso kani mtoto wa Mbosso huyo. Haya, anaweza shambulizi hili litalibu nini? Ana wachezaji nyuma kabisa ule. Haya, free kick nini? Mkombo anaikata kibao kule, mpira mrefu ule, mmoja anakataa. Rajabu anabisha kama ilivyo tena, mmoja anaikataa ule mpira, anampindua tena mtu anaondoka naye. Rajabu anakataliwa, inapigwa mpira ule, Haya, Chamwino anaenda kuharibu mipango ile, anaonekana mpira ule anaitoa chini kule, Darasina kikaa imara, akimzungusha mtu na kuamsha mpira mrefu kabisa kule, ikiwa ni mali ya Mudi. Veteran FC wakiwa na utulivu kabisa, mpira ukiwa ni upande wa Vijana FC. Mudi anapiga mpira ule, haya anaondoka naye, anakata kibao kabisa mbele kule, anamchukua, anakunja kibao kile la kijafika inapostahiki. Ukiwa kuna mchezaji mwingine akiwa ameanguka chini, akiwa ni Mudi, akiwa amepata maumivu makali sana tumboni, na anajaribu kumganga.
Yes sir. Waambie na wengine, waambie na wengine, waambie na wengine. Sisi tuko live, tunazidi kuburudika, tunazidi kuenjoy mpira, ikiwa ni kipindi cha pili, mpira ni 1-1. Naona pale mchezaji wa vijana akiwa pale anagangagangwa, akiwa anagangagangwa. Kumbuka mpira ni 1-1. Tunaelekea dakika zile, dakika za jioni, dakika za mishale zile, wanazijua wenyewe dakika zile, dakika za jioni.
Haya, ikiwa ni mpira wa kurusha, ilikuwa ni fair play kwa upande wa Veteran FC. Washaanzishiwa mpira ule, anaanza na Hasani Rasma, anamsha mpira mrefu kule, Rajabu zimekutana namba 4 kwa namba 4. Rajabu anaenda kuharibu mipango ile, goalkeeper anaambia tulia, chezeni mpira. Ikiwa bado ni 1-1 kwa timu zote mbili, mpira unarusha ule sare na sita, watu hawajakaa vizuri kabisa. Tuone anaamua kupiga mpira mrefu kule kabisa kwa fundi Mwarabu. Haya, Chamwino anaenda kwa mpango yeye anakataliwa. Tuone. Haya, anachukua mpira ule Makambo, anarusha pale kwa Chamwino. Chamwino anatoa mpira pale kwa Makambo, anaitupa kwa Juma. Juma anakata mpira ule kwa Mudi. Mudi anamkuta Kombo. Mpira unakata, nasemaje? Ni goal kick. Ilikuwa ni dakika zinazoenda jioni kabisa. Unapiga mpira mrefu ule, Rajabu anakaa imara. Mudi anaenda kutuliza utulivu ule, anaitoa pale chini kwa Rajabu, anampindua mtu wa kwanza, pia anaikata juu kabisa kwa Makambo, mpira anakataliwa, anakwenda Mudi, ila mpira bado upo kwenye mali ya Veteran FC. Anachukua Babu Miraji, anakataliwa na Jumaa, anaondoka Jumaa chini kidogo tu, unamkuta Mudi anapiga heda pale, ni mpira wa kuelekeza lango la Vijana FC. Mpira ukiwa unaenda kwa Captain Juli, akianza kwa tulivu na Kasta Mamboso au Mbosso Khan, akitoa pale sasa. Alfa Nilomba anapiga mpira wa Kasta Mamboso, Komba ananyanyua mpira ule, anakuta Chamwino ule, mpira beki anakataa kabisa, ni mpira lango la Veteran FC. Naona haelewi nini kinachoendelea. Anaanza Chamwino pale, Mudi anamchukua tena mzee pale, anapiga cross ndefu. Omari Siraji anakaa imara kabisa, anapiga mpira mrefu ule, Abdalla Yasin anakaa imara. Refa anasema ni dakika 90 zimeisha.
Dakika 90 zikiwa zimeisha. Makonda popote ulipo Makonda. Dakika 90 zimeisha, mpira ni bila bila. Dakika zile, dakika za maangamizi sasa. Tunataka tujue nani ndo nani, nani ndo nani. Kumbuka matangazo hayo unayapata live pale mjini YouTube. Unaandika CNAIZO Online TV, unatupata pale, una like, una comment, na kushare na wenzako.
Bwana, tumeona mtanange umemalizika kati ya timu ya Veteran FC na Vijana FC, na hatimaye ndani ya dakika 90 ngoma 1-1 kama mchezo uliopita. Ngoma ilimalizika ndani ya dakika 90, mechi ilimalizika ama ilitamatika kwa goli 1-1. Leo kama vile wamekopi wakapesti, yani wamekopi mechi iliyopita, leo wakaja wakaipesti kuelekea kwenye mikwaju ya penalty. Tumeona ni mara ya pili mtawalia wanakwenda kutoshana nguvu na kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Unahisi ni kitu gani ambacho kinachagiza timu hizi mbili, inamaanisha Vijana FC pamoja na Veteran FC? Je, Veterani FC wanaamudu vijana ama vijana wanashindwa kutumia madhaifu ya Veterani FC?
Ni vijana wanashinda
Vijana wanashindwa kwenda na kasi au wazee wanashindwa kwenda na kasi ya timu pinzani?
kusahisha makosa yao, kwa sababu ukiangalia kocha Gaza au babake na Chama, mfumo wa rangi anao mechi iliyopita alikuwa ni toa ingiza toa ingiza toa ingiza, lakini naona mechi hii ametuliza wachezaji, amepanga wachezaji vizuri na amepata matokeo.
Tumeona mtaani asilimia kubwa ya timu za Vijana FC walisema wanakwenda kutoa uteja dhidi ya timu ya Veterani FC. Leo tena inakwenda mikojo ya penalti. Nani unampa nafasi kuelekea kwenye kutoa ubingwa na maanisha ama ushindi wa bonanza hili la Cnaizo Online TV Super Cup 2026?
Vijana.
Vijana FC. Nini kinakufanya mpaka unajimwambafai na kuwapa 100% timu ya Vijana FC?
Kwa sababu cha kwanza sina imani na wazee, kwa sababu asilimia kubwa waliokuwa wanakuja uwanjani wachache sana, na kwa upande wa vijana walikuwa wanaonyesha kitu uwanjani mpaka makocha wakawa wanasifia. Kwa hiyo asilimia kubwa zinakuja kwa upande wa vijana.
Bwana, vijana wanapewa nafasi kubwa sana, ila tu mimi niseme mimi na wewe ambaye tunatazama mpira huu hatuna la kusema, bali tuseme tuwaachie mikwaju ya penalty ndio anakwenda kuamua nani anakuwa bingwa. Je, ni Veterani FC wanakwenda kubeba kwa mara nyingine tena mtawalia, anamaanisha mara ya pili, ama ni timu ya Vijana FC wanakwenda kufuta ule uteja ambao walikuwa nao mnamo siku chache ambazo zimepita, ambapo bonanza hili imalizika hivi hivi dakika 90 ngoma moja moja, mikwaju ya penalti, timu ya Veterani FC wakaenda kutawaza ama kutangazwa, wakawa ni mabingwa wa Cnaizo Online TV Super Cup 2026. Cnaizo Online TV Super Cup 2026. Kila kitu kinakwenda kuwa vizuri kabisa. Mimi niseme wewe sasa una lipi la kuambia wapiga penalti wote pamoja na makocha ambao wamewapanga wapiga penalti kuelekea kwenye mikwaju hiyo?
Watulie tu, waache pressure, wasitishwe na kipa, na pia kipa awe makini. Ni hilo.
Bwana, kipa awe makini. Na mimi kila kocha ameshampanga mpiga penalti wake ambaye anakwenda kuamua nani anakwenda kuwa bingwa wa mashindano haya ya Cnaizo Online Super Cup 2026. Ila wewe kama uko nje hapo na unataka kutusupport, unataka kutuunga mkono, wewe cha msingi ingia kwenye akaunti ya Cnaizo Online TV, andika Cnaizo Online TV, kila kitu kinakwenda kuwa vizuri kabisa.
Watoto watoke.
Taarifa nilizopewa, kama mtoto wote haruhusiwi kuwa ndani ya uwanja, watoto wote watoke nje ya uwanja, twende tukashuhudie mikwaju ya penalti moja kwa moja.
Kombo!
Bwana, wewe cha msingi endelea kushare, kulike, kusubscribe kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Cnaizo Online TV.
Kombo! Kombo! Pita kombo. Pita kombo.
Kila kitu kinakwenda kuwa vizuri kabisa.
Kombo!
Bwana, tunakwenda kushuhudia mikwaju wa penalti hapa na anayekwenda kupiga penalti ya kwanza mchezaji wa timu hii ya Vijana FC.
Kombo! Kombo! Pita kombo.
Bwana, unaizungumziaje penalti hii ya kwanza? Hebu tuione.
Ngoja tuangalie atakavyopiga. Juma anapiga mpira leo, wanapata goli.
Anaweka kambani penalti ya kwanza pale.
Juma
Omari amekwenda lakini nimeona ameshindwa kukuta ule mpira. Unahisi ni uwezo wa mpigaji ama golikipa ameshindwa kwenda na timing ya mpigaji?
uoga.
Woga ndio umesababisha.
Kwa sababu kama kipa anajua ile anaichukua.
Anaichukua. Twende tukaangalia penalti ya pili inakwenda kupiga ya kwanza kwa upande wa timu ya Veterani FC, jezi nambari ngapi mgongoni huyu? Jezi nambari 3 mgongoni, anakwenda kupiga penalti ya kwanza. Unaizungumziaje penalti? Mwangalie golikipa alipokaa na mpigaji alivyokaa.
Ngoja tuone atakavyopiga. Mpigaji akiwa ni wa Hasani Rasco.
Hasani Rasco.
Ndio.
Bwana, twende tukaangalie penalti ya Hasani Rasco. Anajivuta anarudi nyuma pale maridadi, anapigwa nini pale? Goal! Penalti rahisi kabisa, ila anaweza unamsifia pale go mpigaji ama golikipa ameyumba kidogo.
Mpigaji
Mpigaji ameenda na timing.
amepiga vizuri, alafu kule hamna kipa anaweza kwenda.
Hamna anaweza kwenda. Bwana, ngoma penalti hapa ni moja moja, kila mmoja amepiga penalti moja na wote wamepata penalti. Twende tukashuhudie penalti ya pili kwa timu ya Vijana FC, unaizungumziaje?
Ngoja tuone mpigaji akiwa ni Mudi, tuone nini kitakachotokea.
Mudi ama Muhammedi.
Twende tukashuhudia penalti ya pili kwa timu ya Vijana FC. Anarudi nyuma pale Maldawi. Golikipa anamwangalia nini, anapiga pale. Penalti nzuri kabisa.
Ndiyo, ni penalti nzuri, ametumia akili. Ila kipa Veterani FC kinachomsifu sana, anawahi kuruka kabla ya mpira.
Sasa uone kwamba ni timing ya mpigaji anasoma ile ni hatua za golikipa, maana kuna hatua za golikipa penalti inapokwenda kupigwa. Tunaona sasa hivi anakwenda kupiga captain fantastic kabisa. Akatoka Mudi anakwenda Mudi.
Ngoja tuone atakapopiga
Mudi huyu.
huyu Muhammad.
Twende tukamwangalia Mudi anajivuta, anarudi kupiga penalti pale.
Sasa
Goal! Penalti ya pili, ngoma ni 2-2. Bwana ni goli nzuri kabisa. Naona golikipa anakuwa ni mgumu kwenda kwenye upande wa kulia. Nini kinawafanya mpaka wanashindwa kwenda?
mazoezi alikuwa bado hayuko vizuri sana, japokuwa nimemwekea dau kwamba anashinda, ila penalti zitafika mwisho na nani atapatikana bingwa.
Bwana Vijana FC wanakwenda kupiga penalti ya tatu ama mkwaju wa tatu. Mpigaji bwana naona yeye anarudi hatua yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Nimesabilia katika kiuno. Inapiga kakosa. Anakosa mkwaju wa penalti. Mchezaji huyu wa timu ya Vijana FC unaizungumzia hii penalti?
Kiukweli alikuwa na presha kubwa sana.
Naona kwenye pia una pressure menteta.
Hapana,
Nimeona kidogo umesha sauti kama vile imepungua ile key yako ambayo tumeitegemea kuanzia mwanzo.
kawaida tu.
Bwana timu ya Vijana FC wamekosa mkwaju. Ngoja tuangalie wazee kwenye mkwaju wao watatu kwenda kuwaje. Naona golikipa Omari Silaji amekwenda kukamata, anakwenda kumuuliza maswali golikipa mwenzake. Ngoja tushuhudie mkwaju hapa. Kwa namna gani je, golikipa Omari anakwenda? Omari anakosa. Yani amekwenda kumpa golikipa kabisa. Mambo yamerudi kama mwanzo. Niona golikipa amekosa penalty, ngoma imerudi ni 2-2, penalty amekosa moja katika penalty tatu kila moja.
Ni kumpongeza goalkeeper, hakuwa oga wala wasiwasi, bali alikuwa imara na kujiwekea nia kwamba hii naitoa, na kweli kaitoa.
Mpigaji wa timu ya Vijana FC jezi nambari 4 mgongoni. Naona ametulia pale mwamuzi anamwambia tulia. Kuwa vizuri kabisa. Anakwenda kupiga mkwaju wa penalty ule pena namna gani pale? Penalti maridhawa kabisa, ni penalti maridadi kabisa. Golikipa Omari Siraji akasema hapana, unanivunja vipi mimi nyonga, mtoto wa mwanamume mwenzako, unanivunja vipi nyonga mimi nishindwe kwenda kula ugali wangu? Ngoma timu ya Vijana FC penalti 4 wamekosa penalti moja. Tuangalie timu ya Veteran FC wakiwa wanakwenda kupiga mkwaju wao wa nne, mambo yanakwenda kuwaje? Unakwenda kuzungumziaje?
Ngoja tuangalie upigaji wa kipa, anaitwa Sultan.
Jezi nambari 8 mgongoni, waga jezi nambari 8 zinavaliwa na mafundi tupu. Ngoja tukauone kajivuta mara mbili nini namna gani pale. Inapigwa gol! Hii inaitwa penalty ya kuchana nyavu. Unaiona unazungumziaje ile?
Ni penalti nzuri, jitahidi, siwezi kumlaumu.
Kumlaumu. Mbona kama vile wanapokuwa wanashinda Veterani energy inapungua vipi?
Hamna tu, hamna.
Bwana tena tukashuhudie mkwaju wa tano. Hii ni penalty ya tano ambayo inakwenda kupigwa na jezi nambari 6. Jezi nambari 6 na ni jezi za mafundi. Tumshuhudie huyu mchezaji wa timu ya Vijana FC ambaye anakwenda kumaliza mkwaju wa tano hapa, inakwenda kuwaje? Ni Omari na mpigaji. Inakwenda goal! Penalti ya tano. Kwenye penalti tano wanakwenda kupata mkwaju wa nne wakiwa wamekosa penalti moja. Ikitokea Veteran FC wanakwenda kukosa penalti hii, shughuli inaishia hapa. Unazungumziaje penalti ya mwisho kwa timu ya Veteran FC?
Mpigaji aache hofu, kipa atulie, usiwe na hofu yoyote, kuwa imara, ukipata hivyo.
Omari anakwenda kupiga ticha Omari, penalti ya tano. Gol! Ngoma imerudi mbichi. Penalti 4-4. Wamepata kwenye penalti tano wakiwa wote wamekosa penalti moja moja. Tunakwenda kushuhudia Tunazungumzia ukipigwa kupata namaanisha shughuli imeishia hapo. Kwenda kuizungumziaje mikwaju hii moja moja hapo?
Ngoja tuone, mpigaji ni Abdalla Yasini.
Mpigaji Abdalla Yasini. Ni kwa namna gani pale tumekwenda kushuhudia penalti hii hapa, jezi nambari 6 tena mgongoni wa timu hii ya vijana FC Dara. Naona amevalia jezi yake maridadi kabisa. Kila kitu kipo vizuri kabisa, kila kitu kipo good. Jezi nambari 6 mgongoni. Naona mwamuzi kama kuna kitu ambacho hajaridhishwa nacho. Mimi na wewe tujui unafikiria kitu gani? Vijana hao wa timu ya Vijana FC wakifanya ili waende kwenda kufuta uteja kwa timu ya Veteran FC.
Ni wapigaji kuwa na hofu, yani usiwe na hofu, usiogope, kuwa tayari. Lolote mipango, matokeo ni matokeo.
Jezi nambari 6. Hapa ngoma bado ni mbichi mbichi. Ngoma mbichi mbichi. Penalti 5 kila mmoja amekosa penalti moja. Tunakwenda kushuhudia mikwaju hii. Inakwenda kupigwa na kijana kutoka timu ya Vijana FC. Namna gani pale inapiga nani? Tumeona penalti nzuri kabisa imepigwa kwenye nyavu changa pale anapotajia njiwa. Miongoni mwa penalti ya wachezaji zinapigwa na kijana Tabo ya Rani Okelo. Tumeziona leo katika viwanja vya wapigaji.
Hofu alimwangalia kipa, hivyo akajiruhusu apige. Alijipa imani kuwa anashinda na kweli kashinda.
Bwana, turudie mkwaju. Jezi nambari 6 naye anakwenda kupiga mkwaju wa penalti hapa. Namna gani pale tuangalie. Inapiga pale. Nini? Ndio! Ana level scoreboard pale. Penalti ya 6. Penalti ya 7, penalti ya 6 ya 6. Kila kitu kinakwenda kwa sababu wamepata mikwaju mitano. Wakiwa mmoja moja kila mmoja. Yaani inamaanisha ngoma ni mbichi kabisa. Na wewe mpenzi mtazamaji ambaye ndio kwanza unashuhudia mtanange huu, ni kutahadharishe ama ni kutanabaishe mitano wakikosa mmoja mmoja. Twende tukashuhudie penalti kwa timu ya vijana. Unamzungumziaje mpigaji?
Kombo, ngoja tuangalie atakapopiga.
Kombo anakwenda kupiga nini? Penalti. Mara mwisho kushuhudia penalti kama hii nilimshuhudia Cristiano Ronaldo de Marima baada ya kupiga penalti, ilikuwa anacheza Na leo nimeshuhudia hapa kwenye viwanja vya Bagamoyo miongoni mwa penalti maridhawa kabisa. Ngoma hapa tunakwenda kushuhudia mpigaji Mwarabu huyu. Bwana Mwarabu yupo ndani ya uwanja huu wa hapa hapa Bagamoyo. Tunakwenda kushuhudia mkwaju wa penalti, vijana wakiwa wametangulia penalti 7, wakiwa wamepata penalti 6, wamekosa penalti 1, na hii ni penalti ya 7 kwa timu ya Veteran FC. Kama atakosa shughuli itaishia hapa, ila kama watapata watalevel scoreboard. Tukashuhudia mkwaju wa penalti. Nini? Ah, unazungumziaje hii?
Ni penalti nzuri, kipa kajitahidi. Kama akipanga kushinda imepangwa. Ngoja tuone mikwaju bado inaendelea.
Bwana, naona hapa ni fantastic penalty maridhawa kabisa ambazo zinapigwa hapa leo hii. Tumeshuhudia penalty hizi tunaziangalia kwenye NBC Premier League, tunaziangalia pale kwenye namaanisha ligi kuu England pale. Mtana tukashuhudie penalty hapa ya 8 kwa timu hii ya Vijana FC, jezi nambari 10. Nilikwambia mwanzo jezi nambari 10 ni watu mafundi sana. Mlango aje twende tukashuhudia kwanza inapiga nani? Goal! Umezungumziaje hiyo?
Penalti nzuri, alionyesha uimara na anawajaza.
Tumeona Vijana FC. Vijana.
Wanapata na penalti yao ya 7 kati ya penalti 8. Twende tukashuhudie penalti ya 8 kwa timu ya Veterani kama watakosa. Sitaki kusema, twende tukashuhudie. Bwana, zinapigwa penalti ambazo unaizungumziaje hii?
Penalti nzuri. Pia siwezi kumlaumu, yani simlaumu yoyote kwa sababu haya ni matokeo ya kipangwa yamepangwa. Ukipangiwa kipa unakosa, ukipangiwa kushinda unashinda.
Penalti 8 wamepata 7 7, wamekosa moja. Kila mmoja amekosa penalti moja. Anakwenda kupiga mchezaji jezi nambari 7 mgongoni, Anaitwa Alfa Nilomba, jezi nambari 7, ni miongoni mwa wachezaji wasumbufu sana, ni miongoni mwa wachezaji wenye talenti kubwa sana.
Alfa Niromba.
Anakwenda kupiga penalti, anakwenda kupiga penalti, anakwenda kupiga penalti ya 9 hii kati ya penalti 8 ambazo zimeshapigwa sasa hivi. Twende tukashuhudia hiyo penalti ya 9, jezi nambari 7. Alfani Omari, Alfani Omari. Alfani Lomba bwana, naona unafurahi.
Sana kuona wachezaji wangu wakishinda. Pia nawapongeza sana kwa sababu mapenalti bado. Hii tuangalie, ikifutwa hii basi biashara inakuwa imekwisha.
Jana
Ndio.
Ngoja tukashuhudie sasa penalti ya 9 kwa timu hii ya Veterani FC. Penalti ya 9 na mpigaji ni jezi nambari 9 mgongoni. Tuone amekaa kama Cristiano Ronaldo, ameshika kiuno, ni namna gani anakwenda kupiga penalti hiyo? Goal! Goal! Penalti
Alijiandaa kupiga, hivyo amejaribu kupiga penalti na kweli kapata ushindi.
Bwana, penalti ya 9 wakiwa wamepata penalti 8 8, wakiwa wamekosa penalti moja moja, na maanisha Vijana FC wanakwenda kupiga penalti ya 10 kati ya mikwaju ambayo inaendelea sasa hivi. Jezi namba 11 mgongoni, captain anakwenda kupiga mkwaju wa penalti nini? Goal! Kwa nini anapenda kupiga kule kwenye nyavu changa kabisa anapotagia njiwa?
Kwa sababu kule kipa yoyote hata kama ni kipa wa taifa, kule hamna mtu anayekwenda.
Hakuna anakwenda.
Ndio.
Penalti ya 10 wanapata. Penalti ya 10 wamepiga wakiwa wamekosa penalti moja na wakiwa wamepata penalti 9. Wanawapa stress timu ya Veterani FC. Wanakuwa ambao wanakwenda kupiga penalti ya 10. Penalti ya 10. Penalti ya 10 inakwenda kupigwa na mchezaji jezi namba 2 mgongoni. Anarudi ya kwanza, ya pili. Twende tukashuhudia inapigwa nini nini? Goal! Tunashuhudia penalti nzuri kabisa hapa.
Ndio, ni kweli penalti nzuri kabisa. Namsifia mchezaji aliyopiga, alipiga vizuri sana.
Ni miongoni mwa penalti haya mabonanza hili linalodhaminiwa na CNAIZO Online TV Super Cup 2026. Penalti ya 11 wakiwa wanakwenda kupiga timu ya Vijana FC na ni shuhudia hii imekaje? Inakwenda moja pita moja pita fulani.
Bwana, penalti nzuri kabisa.
Ni penalti nzuri, nilimsifia kipa, alikuwa vizuri, hana hoga, hana wasiwasi, hivyo kashinda. Na mpaka dakika hizi Veterani hawaamini kinachoendelea.
11 penalti ya 11 Vijana FC penalti 10. Sasa inakuwa wachezaji wamemalizika wote 11. Kama wana hawa wanarudia tena, inamaanisha
Akiwa mpigaji pale ni mzee Miraji au Baba Desturi akipiga penalti nzuri.
Bwana, ni Miongoni mwa penalti nzuri kabisa ambazo zinakwenda kupigwa na Baba Kipala. Baba Kipala anapata penalti nzuri kabisa, jezi nambari 14 mgongoni, kila kitu kipo vizuri kabisa. Penalti 11 wachezaji wamemalizika, penalti 11 bwana, penalti zinakwenda kurudiwa moja moja. Sijamwona Sinaizo alitoka.
Sinaizo na
Nilitegemea penalti ya Sinaizo lakini naona Sinaizo kashika tumbo anasema pressure hii tena hii. Hebu twende tukashuhudie mkwaju huu mmoja mmoja kwa Vijana FC wanakwenda kutandika mkwaju wao, namaanisha ni penalti ya 12. Penalti ya 12. Penalti ya namuona Chambo akiwa amevaa jezi sijui ni nini. Bwana ni miongoni mwa wachezaji wenye historia kubwa kabisa soka la mpira wa miguu wilayani Korogwe na mkoa mzima wa Tanga. Unapokwenda katika uwanja wa Dimba la Mkwakwani, unapoulizia Chambo hataki kuonewa kabisa. Pia mama anaitwa Chambo. Bwana penalti ni 11 zimetamatika, zinakwenda pigwa penalti moja moja. Sasa naona, hebu kunjua kwanza mikono, naona na pressure kijana, vipi?
Hamna. Hamna kitu.
Umepewa hela pale na vijana?
Sijapewa.
Watu wengine wanakuambia naijua hiyo, hii imeenda kudadadeki. Penalti ya 12 hiyo inakwenda kupigwa na timu ya Vijana FC, jezi nambari 14 mgongoni bwana sie kwa Joseph Gede huyu. Naiona penalti inakwenda kupigwa penalti. Kai kamba, penalti nzuri kabisa. Unaizungumziaje kijana?
Penalti nzuri, alikuwa hana hofu wala hana woga, amejaribu kupiga na kweli ameshinda. Sasa na mimi nataka nikuulize swali langu moja.
Na muuliza.
Mimi hapa ni Vijana FC. Wewe pia ni veterani au vijana?
Mimi sio veterani, mimi ni timu Sinaizo Online TV.
Nipo hapa
kama mshereheshaji, namaanisha second match commentator. Wewe ndio
first bana commentator.
Mimi ni second. Ngoja tuione hii hapa inakwenda kupigwa na timu ya Veteran FC. Je, wanakwenda kurevo scoreboard? Twende tukashuhudia jezi nambari 3 mgongoni, anakwenda ni ya kwanza, pili, tatu.
Penalti nzuri kabisa.
Kijana kafungua mikono kijana wangu. Ngoma bado mbichi kabisa hii. Penalti 12
wamekwenda kuweka nyavuni penalti 11 akiwa kila mmoja wamekosa penalti moja moja.
FC wala
Nani maswali?
DJ huko
Haijawahi kutokea mambo kama haya, penalti 12 zote hizo.
Hebu kuna tukashuhudia penalti hapo inapigwa namna gani bale? Go! Penalti nyepesi kabisa na ni penalti nzuri. Kwenye penalti
ya 13 hii
Vijana FC wanatangulia tena kwa mara nyingine. Unakwenda kulizungumziaje hili? Kama vijana, kama timu ya Veteran FC wanakwenda kukosa mkwaju huu wa penalti, inamaanisha ngoma itakuwa imeishia hapa. Unaizungumziaje hii?
Ngoja tuone mpigaji atakayepiga. Ila cha msingi yani uache woga, yani uache pressure, uwe imara na usiogope kukosa, usiogope kujaribu.
Bwana Bwana Ticha Omi anakwenda kupiga penalti nzuri kabisa hii. Ticha Omi anakwenda kupiga penalti nzuri. Jezi nambari 16 mgongoni inakwenda kupigwa, tuangalie kati ya penalti ya
13 hapa ile nini?
Nini? Penalti nzuri kabisa amepelekwa Malakiti. Bwana Ticha Omari anakwenda kuweka kambani penalti nzuri kabisa. Unapomzungumzia Ticha Omari, ashawahi kuwa mfungaji bora
wa kombe la FA kipindi hicho,
kipindi ambacho Ticha Omari watu wengi walikuwa
wanamtegemea. Mimi mwenyewe nilikuwa ni miongoni mwa watu ambaye nilikwenda kumpokea mara baada ya kusikia jemedari analeta heshima wilaya ya Korogwe.
Segera Mwamba kabisa wa kumuita Ticha Omari. Twende tukashuhudie mkwaju huu hapa. Mkwaju huu hapa. Mkwaju wa 14 huu.
Ndio.
Penalti ya 14. Hebu ngoja tuone. Sijawahi kuiona. Nini? Goal!
Penalti rahisi sana.
Unatingisha kichwa kijana.
Penalti nzuri sana.
Hebu usije hivi vitu maana sikuelewi, unapesha kweli kweli kijana.
Hamna.
Nilikuwa namzungumzia Ticha Omari bwana.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao aliyeka historia kipindi hicho Dar City hapo, akawa mchezaji bora wa kombe la FA. Na maanisha sasa hivi inatambulika kama mashindano ya CRDB Benki, na maanisha CRDB Benki Cup ambayo zamani alikuwa ni kombe la FA ambayo anatoa tena nani timu ambayo inakwenda kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Nikizungumzia CAF Confederation Cup nazungumzia mashindano ya shirikisho barani Afrika. Penalti ya 13 hiyo,
Ya 14.
Ya 14 inakwenda kupigwa kwa tena veteran, wakikosa shughuli imeisha.
Ndio.
Kushangilia
Hamna. Kawaida.
Kawaida.
Ndio.
Ngoja tuione. Ngoja tuione hii. Ni namna gani pale? Inapigwa pale. Shughuli imeisha. Shughuli imeisha. Vijana FC, Vijana FC, Vijana FC wanafuta wateja. Vijana FC mabingwa. Vijana FC wanafuta uteja na ushindi wa mikwaju 13 kati ya mikwaju 14 ambayo imepigwa. Kila kabisa. Naona watu wanashangilia, watu wanashangilia.
Watu wana mkali kabisa.
Vijana FC ni mabingwa.
Nilisema kabisa.
Vijana FC, kapteni wa timu ya Veteran FC ambaye leo hii amepoteza mchezo mara baada ya bonanza la kwanza lililofanyika hapa hapa. Bwana mtanange unamalizika hapa katika uwanja huu wa Bagamoyo na tumekwenda kushuhudia mikwaju ya penalti 14 na mikwaju 14 timu ya Veteran FC wamepata wamekosa mikwaju miwili, wamepata mikwaju 13, na maanisha penalti, huku timu ya Vijana FC wakiwa wamepiga nao penalti 14, wakiwa wamepata penalti 13, wakiwa wamekosa penalti moja. Niko na Captain Fantastic hapa, captain wa timu ya Veteran FC, ataniambia nini kimemfanya leo hii akashindwa kutetea taji ambalo alikuwa nalo mwezi namaanisha siku chache ambazo zilikuwepo. Mambo vipi?
Safi, habari.
Fresh kabisa, unakutambua kama nani?
Naitwa Mohamed Ngunya kutoka Korogwe, Bagamoyo.
Bwana Mohamed, tumeona leo hii umepoteza mchezo. Nini kimekufanya ukashindwa kupata matokeo mbele ya timu ya Vijana FC?
Ukumbuke kwamba mchezo una matokeo matatu. Kuna kufungwa na kushinda na kusale. Sisi tumepambana, dakika 90 zote zimemalizika. Tuseme tuwashukuru Mwenyezi Mungu, tumepiga penalti zote. Sema kipa wetu tu kuna matatizo ambayo yamejitokeza, amemfanya ameshindwa kucheza penalti, lakini tuseme tu mchezo ulikuwa ni mzuri, penalti hazina mwenyewe. Basi tuseme tu vijana wameshindwa kupambana toka dakika 90, dakika 90 zimemalizika, goli ni 1-1. Tuseme tu kwamba vijana hawatuwezi. Kama wangekuwa hawatuweza wasingeenda dakika nani mikwaju ya penalti.
Tumeona nyie ni mabingwa watetezi wa mashindano haya CNAIZO Online Super Cup. Mara baada ya kwanza mchezo wa kwanza kuibuka pia na ushindi hivi hivi kwa mikwaju ya penalti. Leo hii unahisi nini mnakwenda kukifanya kuanzia kwenye kiwanja cha mazoezi pamoja na management yenu, namaanisha benchi lenu la ufundi kwa ujumla?
Mimi niseme kwamba hawa vijana mimi ni timu yangu na mimi ndio center wao. Hao wote vijana ambao unawaona wote mimi niko chini yangu, wote mimi nawapanga na mimi kila kitu ndo mimi, na mimi nafanya mazoezi kwa ajili yao, na mimi ndo ninatoa programu kwenye hii timu, wao wenyewe wanaelewa. Niseme tu nimewafua vizuri, matokeo waliyopata leo, basi Mungu amepanga.
Bwana Mungu amepanga.
Ndio.
Mwanzo ulisema kwamba mtoto ya kwake nepi. Mwanzo ulisema mtoto halali na pochi. Mwanzo ulinena kwamba hata irudiwe asubuhi, mchana na jioni, vijana hawezi kwenda kupata matokeo. Iweje leo hii unakwenda kupoteza? Kwanza hongera.
Asante, nashukuru.
Wanakutambua kama nani?
Fahamu kama Julius Singano ama Juliedo.
Juliedo, nini siri ya mafanikio leo hii mnakwenda kutawazwa kuwa mabingwa?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama, hakuna ambaye ni majeruhi, kikosi chetu yote kipo salama, lakini pia tuwape pole wazee wetu, kwa maana mechi ya kwanza tuliwaachia kwa sababu walikuwa ni wazee wetu. Huwezi ukamfunga mzee nyumbani utakula nini? Kwa hiyo ndio maana tukaamua leo tufanye kazi kweli, na Mungu akatusaidia tumeweza kupata ushindi kwenye mechi hii.
Tumeona wazee walitangulia, mnahisi kitu gani walimiwini kwenye dakika za mwanzo mpaka wakapata goli?
Ilikuwa ni mbinu za mchezo tu, lakini tukajirekebisha na sisi tukaweza kusawazisha kwa staili ile ile. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka kupata matokeo haya.
Kwa kumalizia, wito wako ni upi kwa mashabiki wa soka kwa ujumla ndani ya wilaya Korogwe na nje ya wilaya Korogwe?
Mimi naomba Wazidi kutupa support yao na wasiache kuja kutazama kwenye mechi zetu zote tutakazocheza kwenye huu uwanja. Bagamoyo kuna timu kubwa na vijana wenyewe wana hali na nguvu na usubutu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, huyo ni captain wa timu ya Vijana FC ambaye nimetoka kufanya naye mahojiano hapa. Bwana, mtanange umemalizika na ninatangaza bingwa ni timu ya Vijana FC ambao wameweza kupata mikwaju, na atafuta shabiki mmoja niweza kupiga naye story.
Ni mzee kiukweli.
Tumeona umeshuhudia mtanange mzuri sana leo.
Ni kweli.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni upande wa wazee na tulikuwa kwenye eneo la benchi pale, lakini tunashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwamba mchezo umeisha salama. Unajua hii michezo inaunganisha watu wengi, wamekuja hapa kama unavyoona. Kwa hiyo michezo kama unavyojua, michezo inajenga umoja. Tumekutana na vijana wetu hapa, pia inasaidia vijana washindwe kujihusisha na vitendo vya kihalifu na nini. Kwa hiyo tunashukuru.
Bwana, shukrani sana. Niko na mama hapa, mama la mama jike la Simba. Nipige naye story mbili tatu kutaka kujua. Naambiwa napenyezewa yeye pia ni bingwa bwana, ambaye leo hii ameibuka na ushindi kwenye mchezo wa Rede ule, mtanange ambao ulianza mapema kabisa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana, upo live CNAIZO Online TV sasa hivi.
Sawa.
Na wanakutazama Tanzania nzima.
Yes.
Kwanza umeonaje kuanzia mtanange wa kwenu nyie wa Rede na umekwenda kushuhudia mtanange wa Vijana FC na Veterani FC? Kipi umekiona na kipi kifanyike kuendeleza michezo hii na vipaji hivi ambavyo tumeviona hapa?
Aisee, watoto wetu wamecheza vizuri, wamecheza vizuri sana. Pamoja wakubwa nao wamecheza vizuri, lakini siku zote mpira wa kwanza wakubwa waliwaona watoto kama ni watoto, na wakubwa nao wakawafanya wale ni wababa. Walisema kwamba tukiwafunga wababa nyumbani hatutakula. Kwa hiyo ya pili wakaonyesha kwamba watoto nao wanaweza. Kwa hiyo leo watoto sikio limepita kichwa.
Sikio limepita kichwa.
Yes.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi na support watoto.
Watoto.
Yes.
Oh, baba hayupo?
Baba hayupo, na support mtoto.
Wana support mtoto. Niko na mwanamama mwingine hapa. Atajitambulisha majina yake hapa, tuambie yeye ni shabiki wa timu gani. Mambo vipi? Mike nitakusaidia.
Mambo.
Fresh, wanakutambua kama nani?
MC Bonge.
MC Bonge.
Mao.
Mama yao.
Mama wa vijana.
Mama washabikia?
Nawapenda sana watoto, tunashabikia hiyo timu, yani inachanganyikiwa.
Unachanganyikiwa?
Yani kwa raha watoto ninavyopenda wakihemka. Unajua watoto wamehemka. Timu yangu mimi vijana. Yes. Yaani mimi ni mama vijana.
Mama kijana.
Yaani mama kijana.
Unaambiwa ukifika nyumbani utapata talaka.
Haijalishi, niko tayari niachwe.
Uko tayari uachwe?
Niko tayari niachwe. Shida kwamba vijana wametupa furaha. Kuachwa kitu gani? Usingo mama una faida zake.
Usingo mama una faida zake bana. Unasemaje?
Unajua kikubwa kuzaa. Unanielewa eh? Ukiniacha na shida.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru.
Bwana, hao ni mashabiki ambao wamejitokeza katika viwanja hivi vya Bagamoyo, wilaya ya Korogwe, mkoani Tanga, kwenye mtanange uliokuwa kutanisha miamba ya soka, timu ya Veterani FC dhidi ya timu ya Vijana FC, na mtanange umemalizika dakika 90, ngoma 1-1, mikwaju ya penalti 14, Vijana FC wakaenda kuibuka na ushindi wa mikwaju 13 wakiwa wamekosa mkwaju mmoja. Niseme tu nikiripoti kutoka viwanja vya Bagamoyo, ni mimi Abbas Juma Mtumnene wa CNAIZO Online TV. Asanteni sana.
Utanitumia?
Zile picha? Nitakutumia.
Hasani Lasco akiwa anapokea zawadi yake pale. Ukiwa nakaa pale kwa ajili ya kupokea zawadi. 10,000 jiandae pale.
Sasa mama waitoe pale.
Hesabu zimetimia. Zimetimia. Mshindi wa pili ni 150,000.
Ngoja naangalia msubscribe wangapi. Naweza nikaacha.
Ikiwa na kabidhiwa timia au haijatimia.
Unaingia mtandaoni subscribe.
Wanahesabu pale kitita. Ndio wanahesabu kitita pale.
Si 103.
Imetimia. Jiandae pale.